Ndio huo utatokea na ukome kabisa kurudi ndani mwangu. Toka. Hivi unanisikia au nisikii? Unanisikia au nisikii? Utoke nje, utoke nje.
Ni kosa la baba linafanya naumia, ni kosa la baba linanitafuna mwenzenu, ni kosa la.
Oh, mwanangu wao.
Asante mama.
Wao baba.
Asante mama.
Wao mtoto wangu.
Asante sana.
Karibu baba yangu, karibu.
Asante mama. Shikamoo.
Marahaba, jambo baba.
Mimi sijambo, habari za hapa nyumbani?
Nzuri tu za huko.
Nzuri.
Za mjini.
Njema tu.
Za siku baba yangu.
Nzuri kabisa.
Tupo baba yangu tunahangaika hangaika.
Mambo ya mchele tena.
Mchele, masika imekaribia.
Masika imeshaanza.
Imeshaanza masika. Niambie baba. Safi, tusikie nini?
Kimya kimya.
Jamani. Naona mambo sio mabaya.
Ah, kweli. Sasa mbona mbegu ndogo hivi?
Nategemea nitafanyaje sasa.
Shoga yangu, mimi nimekuja na shida, naomba unisaidie.
Nikusaidie nini?
Yaani na matatizo. Yaani hata sijui nianze kuelezea wapi. Yaani na shida na pesa. Yaani pesa yenyewe ni nyingi sana. Hapo hata sijui pesa naenda kufanya nini.
Na unajua unanichekesha. Leo una shida na pesa afu hujui pesa unaenda kufanyia nini?
Ndio, sasa nitakwambiaje? Maana matatizo pale nyumbani ni makubwa. Yaani mdogo wangu anaumwa, yani hata unajua anachomwa ananichanganya, hata sijui anaumwa nini. Yaani ameparalyze, lakini sasa yaani nafikia stage natoka naenda kazini kwangu narudi nikimkuta niko tofauti na jinsi nilivyomwacha.
Kwani na nishajaribu kumpeleka labda hospitali?
Yaani hospitali tushaenda, ameshapima vipimo vyote. Lakini sasa cha ajabu yani hakuna ugonjwa wowote. Ndio hivyo, yani muda mwingine mpaka nawaza natamani niende mbali kabisa, yani mbali. Yaani nipotee kabisa yani. Yaani hata sielewi.
Hivyo nafikiri na kukimbia tatizo ndio suluhu ya tatizo.
Yaani sasa mimi yani nachanganyikiwa nianzie wapi?
Umefikia mbali sana rafiki yangu. Lakini mimi na wazo.
Wazo gani?
Kwa nini hiyo pesa unaichukua usiitumie kwenda kwa mtaalamu?
Kwa mtaalamu tena. Hayo mambo mimi na wapi na wapi? Sijawahi toka nizaliwe kwenda kwa mtaalamu. Hayo mtaalamu mimi namtolea wapi? Nafika hata nikimpata naanzaje?
Sasa sikiliza, mimi nikuondoe hofu. Swala la mtaalamu sijui kumpata, sijui kufanyaje, hilo siwazi. Mimi na mtaalamu wangu huko. Kwa mimi nitakupeleka na nina imani atakusaidia, mambo yote yataisha. Kila kitu kitakaa sawa.
Yaani unajua nini? Yaani matatizo nilionao mwenzio natamani hata sasa hivi twende kwa mtaalamu, hata kama unamfahamu tuondoke sasa hivi. Mwenzako ameshanifika shingoni jamani, nimechoka.
Na
Fanya hilo shoga yangu. Yaani na matatizo wewe, nione huruma basi.
nalijua hilo. Kwa leo kwa kweli nitakuwa nimefeli kwa sababu nimebanana hapa. Kwa hiyo tufanye kesho.
Sabrina, huyu ndo shoga yangu. Yaani kutoka kote kule mpaka hapa.
Yaani nimekuwa jua utanisaidia nipata sasa hivi niambie tuende, tukajue tunaanzia wapi. Tena unaambia kesho ndugu yangu, unaonea hata huruma.
Hapana, haitawezekana. Tufanye kesho. Sawa.
Sawa.
Mwanao ndo nimeshafika sasa hivi.
Hamna shida baba, najua umefika mwanangu. Hapa nilikuwa najiongelesha na kuambia naomba Mungu na Mungu na kaniona. Umefika mwanangu. Yaani acha kabisa. Yaani umefika baba.
Eh.
Ah, hapa najua uhakika wa debe hapa.
Haya mambo yako mama.
Hmm? Yaani hapa sikosi debe baba, hapa umekuja.
Sawa. Ndio.
Eh.
Mimi nadhani mtapata.
Aya, asante baba yangu. Mungu atakujalia.
Sawa.
Eh, nitapata.
Mimi nataka niweke begi ndani.
Kweli.
Pate na maji kidogo.
Aya baba.
Alafu nakuja tunaongea.
Aya baba yangu. Naona mambo sio mabaya baba.
Ah, hamna mama.
Umenenepa mwanangu.
Sio kweli.
Acha kabisa, huko sio kwa kuhama huko.
Wanadamu wanajema hata kidogo, na ndiye adui unayemwamini, kumbe ndiye adui yako. Chunga usije umia, unayemwamini ya rafiki, siku atakugeuka, na yule hapo nemwita ndugu, chunga atakuumiza. Ewe.
Watu watakusamehe ukiwa una roho mbaya, watu watakuzulia ukiwa mtenda mabaya, watu Mke wangu, njoo mara moja. Watu watakuchukia ukiwa una roho mbaya. Mke wangu, hapo kwenye huo mtu wa pili ambao huwa tunaweka kichwa hivi, kuna hela zangu niliziweka hapo. Hivi unaweza kuniambia hela zangu ziko wapi?
Hela?
Kwani mimi hapa nazungumzia nini?
Mimi sijaona hela.
Mimi jana nimeweka hela hapo, na hizo hela na matumizi nazo. Usifikirie tu kwa kuwa labda mimi ni mlevi, labda nataka mambo ya kulewa. Mimi hizo hela nataka kujenga. Sasa hela nimeweka hapo, alafu leo asubuhi naamka nakuta hela hamna. Unaniambia hela hujachukua. Tunaishi wangapi humu?
Mimi na wewe? Ndio.
Kwa mimi nimejiibia.
Lakini mume wangu, mimi sijui kuhusu hela na wala sikujua kama umeweka hela hapo.
Sawa, unataka kunileta kwenye point, lakini mke wangu, mimi na wewe ndo tunaishi humu. Kama hela umejiazima au unasema labda hii hela mimi na shida nayo, unaniambia kwamba mme wangu, hii hela bwana mimi na shida na 1 2 3 4. Kwani mimi nakunyimaga hela?
Unanipa?
Hela za kuweka vibanio sikupi.
Zote unanipa.
Sasa hiyo hela humo ndani unataka kuniambia imeenda wapi? Eh? Au labda mimi jana usiku nilienda ndotoni kulewa, nikalewa nikamaliza hiyo hela. Sasa naomba unisikie kitu kimoja. Naenda kwenye michongo yangu, nikirudi naomba hiyo hela nikute hapo. La sivyo tutaonana wabaya.
Lakini mume wangu, mimi unanishtumu bure. Mimi sikujua kama kuna hela na wala sijui kuhusu hiyo hela unayoisemea wewe.
Sawa? Iwa mtenda mabaya watu watakusubia. Ewa, baadaye.
Makubwa haya mbona? Mimi nikajua labda kaja kaweka hela kalewa kasahau. He, kumbe anakumbuka. Huu ushoga mwingine huu utakuja kutuponza.
Karibuni mabinti. Tembele, tembele kumwetu, tembele. Karibuni mabinti.
Asante.
Karibuni sana.
Asante.
Karibuni, karibuni. Iyo. Karibuni mabinti, karibuni.
Asante.
Tembele tembele, tembele kumwetu, tembele. Iyo. Karibuni mabinti.
Asante. Za hapa mtaala.
Salama salama kaza nyumbani.
Nyumbani ni kwema, lakini sio kwema sana.
Kwa nini binti sio kwema nyumbani?
Nimemleta rafiki yangu.
Rafiki yako ana matatizo.
Ndiyo, ana matatizo, anahitaji kusaidiwa.
Sawa sawa. Binti, unaitwa nani binti?
Ndio mganga. Naitwa Nasra.
Nasra. Nasra, naomba mkono wako Nasra. Yo. Nasra.
Ndio mganga.
Nasra, matatizo makubwa sana. Sawa?
Sawa.
Una matatizo makubwa sana Nasra. Binti, rafiki yako ana matatizo makubwa sana.
Ndiyo.
Nasra, matatizo ulionayo ni makubwa tena magumu, na matatizo haya imesababishwa na shangazi yako Nasra.
Ndio mganga. Shangazi?
Sasa Nasra, ili kaka yako aweze kupona, inatakiwa mmoja wao afe. Acha kuogopa binti, acha kuogopa.
Kufa? Afe mganga? Nani mganga anatakiwa kufa?
Namaanisha shangazi yako inatakiwa afe.
Shangazi yake?
Shangazi? Mganga, hamna njia nyingine?
Asipokufa shangazi yako, kaka yako hawezi kupona. Sawa?
Ndio mganga.
Na kwa sababu kazi yako ngumu sana na ni kubwa, kwa leo nitawapeni kinga. Sawa?
Sawa.
Hapa matatizo Nasra yamekwisha, sawa?
Ndio.
Matatizo yanakwisha kabisa Nasra. Sawa eh?
Sawa.
Enyi bakulu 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 bakukaya bakukaya bakulu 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 bakulu. Enyi bakulu kulomba msaada kwenda bakile kaha bakulu. Bena matatizo bakulu kulomba mkusaidia bakulu sawa. Eni mwantu la kusaidia bantu bakulu. Kubalomba nani wizaga bena bakulu wizi musaidia bakulu. Tatwe matatizo gene bakulu kumlomba bakulu. Bakulu kumlomba bakulu msaidie bakulu. Sana bakulu bakulu. Sawa sawa bakulu bakulu. Yo. Mabinti, nampa kinga rafiki yako. Sawa?
Sawa.
Nasra, nakupa kinga ya kaka yako, sawa?
Ndio. Sawa.
Kwa sababu kazi yako ni ngumu. Nendeni mkajifikirie, sawa? Nendeni mkilizia, mtarudi mnikute hapa, sawa?
Sawa. Sawa mganga.
Wewe. Kwa unataka kuniambia saa hizi ndio unarudi nyumbani?
Ndio nimefika ndio.
Haya, ulikuwa wapi? Ah, sinaongea na wewe, ulikuwa wapi?
Pole pole basi, mimi nilikuwa nimetoka tu kidogo.
Jamani, hao wanawake jamani. Ndio wanakuwa waongo. Wewe ulikuwa unasuka hivi hivi wewe unataka kunidanganya mimi wewe? Eh? Unataka kunidanganya na kuuliza unataka kunidanganya mimi wewe?
Sasa nakudanganya nini wakati ukweli ndio huo?
Hivi wewe haujatoka hapa asubuhi unaongozana na mwenzako mnaenda kwa mganga wewe.
Mganga?
Eh.
Mimi au nimeenda kwa mganga?
Wewe. Wewe unafikiri kwamba hujaonekana?
Hapana bwana, mimi sijaenda kwa mganga. Hebu acha hivi.
Mke wangu ukitaka kunichanganya tutachanganyana. Wewe umeenda kwa mganga, unabisha kwamba hujaenda kwa mganga wewe? Eh? Au unataka nikupeleke mpaka kwa mganga uliyeenda nikupeleke mpaka pale pale kwa wewe. Hey. Eh! Jamani.
Basi subiri basi nikuelezee. Hebu basi punguza hiyo jazba yako. Mbona umekuwa hivyo? Yaani mpaka naogopa marungu manini.
Sasa mke wangu wewe ndio unataka kunichanganya. Eh? Wewe ndio unataka kunichanganya. Wewe unataka kuniambia nini mimi? Wakati mimi nimekushuhudia kwa jicho langu mimi mwenyewe.
Sawa mume wangu, mimi nimekubali. Lakini subiri basi nikae nikuelezee jinsi ilivyokuwa.
Na unieleze A to Z, A to Z. Sitaki habari za kudanganyana.
Pole pole basi. Yaani mtu mpaka
Sawa? Sawa, sawa. Unataka kuniambia nini?
Mume wangu, tulia kwanza, punguza hiyo jazba ili nikuelezee kila kitu kilichotokea. Yule na rafiki yangu si unamjua?
Nasi ndo yule mmetoka naye hapa asubuhi mke wangu wewe. Mimi nitakosa kumjua yule binti?
Ndio huyo huyo.
Ehe.
Alikuja hapa nyumbani, alikuwa na shida, mdogo wake yule ana matatizo.
Ha? Matatizo?
Ndio, na alikuwa amekuja hapa kuniomba msaada.
Ama matatizo gani tena?
Kale kadogo kake ka kiume kale, mume wangu, huwezi amini. Yule shangazi yake wa kule amemtoa ndonocha. Yaani akaparalyze, yaani kama wamemweka msukumo.
Ya baba we.
Ndio.
Mama yangu, yule mdogo wake wa kiume.
Ndio mume wangu. Sasa ilikuwa hivi. Hawa kina Nasi walikuwa wanakaa kule kwa shangazi yao. Yule shangazi yao sasa kumbe sio shangazi yao wa kutoka tumbo moja na baba yao wala
We mke wangu unataka kunidanganya. Si ndio yule kaka yao amewaachia watoto?
sio.
Mama yangu we.
Shangazi yao wa kweli ni yule anayekaa pale. Si unamjua?
Kwa hiyo unataka kuniambia yule shangazi yao ndo anamloga yule mtoto?
Ndio.
Ndio maana kwa sasa unataka kuniambia hapa kuna mambo ya kichawi yanaendelea eh?
Tena mume wangu ni ushirikina mkubwa kwenye hichi kijiji, pameshachafuka sana.
Na hawa mashangazi wanakuwa ni wachawi. Ni wachawi.
Acha na wewe tu jichunge.
Sasa mimi nijichunge na nini?
Wewe unavyoenda usiku huko narudi usiku, mchana jua kali, wewe ni kutembea, watakuloga.
Unajua hizi siku zilizopita tulikaa na vijana wa hapa kijijini. Tukawa sasa wanasema oh, uchawi uchawi uchawi. Nikasema we mke wa, yani kuanzia leo nikienda kwa mama muuza pap na kunywa kayoga yangu narudi nyumbani safi. Taki mambo ya kichawi sihataki kabisa mimi. Sihataki.
Ndio hivyo ukiwa unalijua na wewe, na hivyo vihela vyako ukifika hapo kilabuni ukivitoa toa.
Mke wangu si anajua na hela.
Hapo ndo watakuloga.
We, si, yani sirudii tena mke wangu, yani nikitoka tu kwa mama muuza nyumbani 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 safi.
Wanadamu wanajema hata kidogo.
Ah, binamu.
Kaka wewe. Mambo.
Poa, habari za wewe?
Safi, shikamoo kaka.
Marahaba, za nyumbani?
Safi za siku.
Nzuri tu.
Lini tena?
Na siku ya pili leo.
Kwa hiyo na maana toka umekuja toka jana leo hii jamani mpaka tunaonana hapa. Ina maana singepita nje ni kwa siku.
Nilikuwa nakuja leo jioni.
Hata kunipigia simu.
Kiukweli binamu mnapitia changamoto sana. Poleni sana kwa matatizo.
Asante kaka, yaani hatujapoa bado. Yaani kaka, yani afadhali hata nimekuona. Yaani unajua tunapitia changamoto kubwa sana mimi na mdogo wangu. Yaani kule tunakoishi kwa shangazi, yani changamoto zimekuwa nyingi nyingi sana. Yaani matatizo yamekuwa mengi. Yaani sasa inafikia stage hata nashindwa nianzie wapi. Yaani ifikia mpaka stage nimeenda kwa shangazi kule kumuomba msaada, lakini shangazi imefikia hatua ametukana. Yaani hapo mimi ndo nashindwa hata sijui nianzie wapi. Na kule tuliko yani tunateseka sana kaka. Yaani bora hata nimekuona, yani nimekuwa na faraja. Naweza kupata, yani wewe ndo msaada wangu. Yaani kwa naomba uende kwa shangazi, kaniombea niweze kukusamehe. Huku tunapitia wakati mgumu sana. Yaani kwa naomba yani kaka utusaidie kwa hilo. Yaani mambo tunayopitia huku ni magumu, ni magumu. Yaani hata sijui nianze kuelezea wapi nielewe.
Mimi binamu nimekuelewa. Na kama kuhusu swala la mama mimi nitaongea naye.
Sisi sawa, na utakuwa umenisaidia. Naomba ushirikiano wako kakaangu.
Lakini vipi hali ya binamu kula naendeleaje? Maana umesema hali yake ni mbaya.
Yaani kama nilivyokuambia toka awali, hali yake sio nzuri. Yaani na mimi nashindwa nianzie wapi.
Na namna gani?
Yaani toka uondoke tu kwenda mjini, yaani hali ya kaka ikabadilika kabisa yani. Yaani mambo yakawa hata haeleweki. Yaani napambana jinsi ya kupambana siwezi kwa sababu niko mwenyewe. Na hata sielewi, natoka hapa naenda kwa shangazi na shangazi naye anatukataa. Sasa mimi naanzia wapi? Yaani bora hata nimekuona wewe kakaangu.
Ama kweli changamoto. Sasa si mngenipigiaga hata simu?
Kaka, yaani hao mimi nitafikiria yaani saa ngapi? Yaani unajua natoka nahangaika nawaza nitafute pesa. Eh? Yaani huku kaka na nikitoka huku nyumbani natoka naenda kazini na yaani sijui namwachaje. Yaani mimi ndo nakuwa kama vile yani nabeba msalaba wote mimi. Yaani vitu vingi kuta paka mimi navisahau. Yaani siwezi, naanzia wapi?
Mimi nadhani nitaongea na mama. Alafu nitajua jinsi gani ya kufanya. Sijali dada, mimi nitakusaidia.
Sawa kaka.